Tunao mradi wa mkaa mbadala coal briquette, na huu ni ubunifu mwingine wa Shirika la Madini la Taifa. Tulifanya utafiti tangu 2018 kuona ni namna gani yale mabaki yanayotokana na kuchakata ule mkaa badala ya kuwa uchafu, tukafanya utafiti wa kisayansi kwa kushirikisha COSTECH, TIRDO na vyuo vikuu kuona namna ambavyo ule uchafu unaweza ukabadilika kuwa bidhaa. Nafurahi kuambia kwamba utafiti umekamilika kwa mafanikio makubwa na uzalishaji wa pilot wa majaribio ulifanyika pale TIRDO, kile kiwanda kipo na ukawa na mafanikio makubwa, na tayari mpaka sasa hivi tumeshapata mpaka cheti cha kutoka TBS kwamba hii ni bidhaa halali, na mradi huu au bidhaa hii ilizinduliwa mwaka jana wakati wa maadhimisho ya miaka 50 ya shirika. Mnaona picha pale, alizindua makamu wa rais mwenyewe hii bidhaa kwenye hizo sherehe za miaka 50. Tuna miradi ya uchorongaji ambayo tutaielezea, ambapo tumeweza kujikita kwenye hii tasnia na kuweka uwekezaji wa kutosha. Kama mnavyoona tuna mitambo ya kisasa na mipya 14 sasa hivi, na tuna kandarasi mbalimbali kubwa ikiwepo kule Geita. Na mitambo hii umeona ile siku ya miaka 50 ndio tuliweza kuongeza baadhi ya mitambo ambayo pia alizindua mgeni rasmi ambaye alikuwa Mheshimiwa Makamu wa Rais. Tunao mradi wa vilipuzi na kemikali, na huu mradi tuliwaanzisha makusudi kwa ajili ya kuwasaidia wachimbaji wadogo. Kama nilivyosema, ni shirika ambalo linaangalia pia maslahi ya umma, maslahi mapana ya umma. Wachimbaji wadogo wana changamoto ya upatikanaji wa hizi kemikali pamoja na vilipuzi. Sasa sisi kama walezi tumekuja na huu mradi na umeweza kuwasaidia sana, kwa sababu tunawapelekea kwenye sehemu ambazo wanachimba, lakini pia tunawauzia kwa bei ambayo ni nafuu, ili kuwawezesha waendelee kushiriki kikamilifu na kwa tija katika hii tasnia ya uchimbaji. Tunao mradi wa dhahabu STAMIGOLD, nimeshauelezea, ni kampuni tanzu ya kwetu inamilikiwa kwa ubia kati ya ofisi ya TR na sisi, na ni mradi ambao unaendeshwa na Watanzania kuanzia mkuu wa mgodi mpaka mwisho. Ni mradi ambao umeonyesha kielelezo kwamba Watanzania tunaweza, na umeweza kuwa ni chachu ya kutekeleza sheria zetu za local content. Pala ambapo watu walikuwa wanataka kusema kwamba Watanzania bado, lakini kupitia huu mgodi ambao unaendeshwa na Watanzania, basi ikawa ni ushuhuda kwamba Watanzania sasa hivi tunaweza. Na ni mradi ambao umeajiri wazawa 544, na tunashukuru hivi karibuni tumeweza kuunganishiwa umeme wa gridi ya taifa. Kuna kiwanda cha kusafisha dhahabu cha Mwanza. Wengi mlishiriki 2021 wakati wa uzinduzi ya Mheshimiwa Rais. Na ujio wa kiwanda hiki ni utekelezaji wa ile dhana ile ambayo ilifikiriwa kuunda hili shirika. Wote mtakumbuka sheria ya madini ilibadilika 2017 ikaweka kipengele cha madini yaongezewe thamani hapa nchini. Sasa katika kuunga mkono matakwa hayo au jitihada hizo za serikali, Shirika la Madini la Taifa likapeleka hii dhana kwa wawekezaji, tukawavutia mpaka tukapata wawekezaji, tukaingia nao ubia, wakaja kuweka hiki kiwanda pale Mwanza. Ni kiwanda cha kisasa, nasema state of the art, world class gold refinery chenye uwezo mkubwa wa kusafisha kilo 480 kwa siku na kwa kiwango cha asilimia 99.99, wanasema 999.9, kiwango cha kimataifa kabisa. Kiwanda cha kwanza katika historia ya nchi na Afrika Mashariki na Kati. Lakini utaona kwamba kimeweza kuwekwa hapa Tanzania kutokana na jitihada za Shirika la Madini la Taifa kuwavutia ya wawekezaji.
na tukaungana tukaweka hiki kiwanda kule Mwanza ambacho sasa kitasaidia kuwezesha dhahabu yetu isisafirishwe ikiwa ghafi, badala yake isafirishwe ikiwa imesafishwa. Lakini pia kwa kuwa ni kiwanda kikubwa, tupo tayari pia kupokea dhahabu ghafi kutoka nchi jirani, inasafishwa hapa, alafu ndio inasafirishwa kwenda nje ya nchi. Faida za kiwanda hiki ni nyingi, mnaweza mkaona. Kwanza hiyo teknolojia yenyewe ndio imekuja Tanzania, ambayo ni kitu ambacho kimechagizwa na Shirika la Madini la Taifa STAMICO. Lakini kuna ajira zinapatikana na kiwanda kinafanya kazi, ni kama nilivyosema kimeshapata hata ithibati ya kimataifa kwa maana ya ISO. Lakini pia nyie mnafahamu kulikuwa na changamoto ya madini ya Mbata ambayo yalikuwa hayajulikani. Sasa hivi kutokana na kiwanda hiki, sasa madini ya Mbata ambayo yameambatana na dhahabu yatabainika hapa hapa na kuweza kufanyiwa uthaminishaji hapa hapa, na kama kuna cha kulipwa kitalipwa hapa hapa. Lakini kiwanda ambacho dhahabu ikishasafishwa wakati inatoka itaenda na muhuri unaoonyesha kwamba dhahabu hii imetoka Tanzania. Kwa hiyo pia itatujenga huko nje ya nchi. Na vile vile uwepo wa kiwanda hiki unasababisha pia Benki Kuu yetu kuweka hazina ya dhahabu na hivyo kuweza kuweka shilingi yetu sehemu salama, kwa maana kuwa na nguvu. Lakini ni kiwanda ambacho kimekuja kutoa soko la uhakika kwa wachimbaji wote wakubwa, wakati na wachimbaji wadogo. Na wengi mnafahamu sasa hivi kuna sakata la uhaba wa dola. Kwa hiyo kiwanda hiki chenyewe kinanunua dhahabu kwa dola. Kwa hiyo mchimbaji akienda pale, mchimbaji mdogo anapeleka dhahabu, analipwa dola na dola zinatoka nje. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu ambayo au ni conduit kubwa au muhimu sana ya kuhakikisha kwamba dola zinaingia nchini. Tuna mgodi wa dhahabu wa Buckreef, ni miongoni mwa miradi ambayo tuko na ubia. Mgodi huu sisi tuna asilimia 45 na wenzetu, wabia wenzetu wana asilimia 55, lakini mtaona karibia tunakuwa sawa. Ni mgodi mkubwa wenye leseni kubwa ya uchimbaji ambapo na leseni inaitwa Special Mining License SML huko kule Geita, na umeshaanza uzalishaji. Sasa hivi unatumia mtambo wenye uwezo wa kuchakata tani 45 kwa saa, lakini kadri tunavyoenda tutaendelea ku upgrade huo mtambo mpaka utafikia kuwa mgodi mkubwa kama ulivyo Geita Gold Mine, ambapo shirika litaendelea kuwa ni mbia kwa asilimia 45. Tunalo hili jukumu la kuendeleza wachimbaji wadogo. Kama nilivyosema, ni jukumu ambalo pia mashirika mengine ya Afrika hayana, lakini busara ilitumika hapa Tanzania ili kuweza kumfanya mchimbaji mzawa achimbe hizi rasilimali kwa tija. Anahitaji kuendelezwa, anahitaji kusaidiwa. Sasa sisi tumefanya nini? Kwanza tulifanya study kwamba mchimbaji mdogo hapa Tanzania anakabiliwa na changamoto zipi. Tukakuta kwenye maeneo matano ndo changamoto zinazomkumba mchimbaji mdogo. Kwanza, elimu ya uchimbaji, lakini pia kuna ukosefu wa taarifa sahihi za mashapo. Pia anatumia teknolojia duni ambayo haimpi tija, lakini inakuwa ni haribifu kwa mazingira, na vile vile hana mitaji na hakopesheki. Sasa kupitia changamoto hizi ndipo tukatengeneza mkakati wa kuzitatua. Kuhusiana na swala la elimu, tayari tulishaandaa kalenda ya mafunzo nchi nzima, inaitwa training calendar, na ilizinduliwa mwezi Aprili wakati wa mkutano wetu hapa hapa tulipofanya na wadau wa madini ya viwandani kwa maana ya Dakorema. Tunaona picha pale, ilizinduliwa na Mheshimiwa Waziri mwenyewe. Lakini kwenye swala la mashapo tumeshasainiana hati za makubaliano na GST, Taasisi ya Jiolojia Tanzania, ambao ndo watunzaji wa taarifa zote za mashapo nchini hapa.
Sasa kwa kuwa sisi tuna jukumu la kumhudumia mchimbaji mdogo, imebidi tusaini nayo makubaliano ili kuweza kupeana hizo taarifa na siku hapa wachimbaji wadogo. Lakini vile vile tumeona sasa tutafute suluhisho la kudumu. Suluhisho la kudumu ni kumpatia mchimbaji mdogo mashine za kuchoronga ambazo ni rafiki kwake. Kwa hiyo tayari tumeshaagiza mashine 5 na zitafika mwisho wa mwezi huu. Tuliziagiza kwa kushirikiana pia na watumiaji ambao ni wachimbaji wadogo, kwa maana ya kupata aina nzuri, na miongoni mwa mashine hizo ni picha mnayoiona. Ila mkakati wetu ni kwamba ifikapo mwakani mwezi Machi tuwe tumeingiza mashine 15 kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Na hizi tumesema tutaziweka kwenye kila zoni ili mchimbaji mdogo azifikie kwa urahisi, na tutakuwa tunatoa hiyo huduma, tunasema cost recovery basis. Hatutaitumia hiyo huduma kwa faida, tutawapa hiyo huduma lakini walipie zile gharama za kuendesha katika kufanya utafiti kwenye maeneo yao. Kwa hiyo mtaona pia ni mageuzi katika tasnia ya uchimbaji mdogo hapa Tanzania. Mchimbaji mdogo amekuwa akihangaika muda mrefu kuhusiana na kuona ni wapi achimbe apate hicho anachokitafuta. Kwa hiyo akawa anachimba kwa kubahatisha na hivyo kupoteza mtaji, kupoteza fedha na kutokuaminika na mabenki. Lakini mitambo hii itakuja kumsaidia kuchoronga, kujua hapa kuna hiki, hapa kuna hiki, na hivyo kuweza kuandika hata taarifa za kuweza kuwashawishi mabenki au taasisi za fedha aweze kukopesheka. Kwa hiyo changamoto ya mchimbaji mdogo kuchimba holela holela kwa kubahatisha na kupoteza mtaji, hii ndio suluhisho lake. Teknolojia, wengi mnafahamu tuna vituo vyetu vya mfano viko kule Katente, Lwamgasa na Itumbi ambavyo vinatoa mafunzo kwa vitendo. Ni teknolojia gani rahisi mchimbaji mdogo aitumie ili kwanza apate tija, lakini pili aweze kuzingatia usalama na kutunza mazingira. Na tunaendeleza uenezi wa teknolojia hii, na wale ambao tulikuwa Lindi, tayari kule Lindi kwenye tasnia ya chumvi tumeshatoa suluhisho la kudumu. Tunaenda kuanzisha kiwanda kikubwa kwa ajili ya kuchakata chumvi. Mkulima au mvunaji wa chumvi apate sehemu ya kupeleka chumvi yake ghafi, sisi tutainunua, tutaichakata, tutaipaki, tutaiuza ikiwa ni packed nje na ndani ya nchi. Lakini kiwanda hiki kitaambatana pia na shamba darasa ambalo litatoa mafunzo ya namna gani mchimbaji mdogo wa chumvi aweze kuvuna chumvi yake kwa kuzingatia ubora. Swala la mitaji, tumesha saini hati za makubaliano na taasisi nyingi za fedha, kwa sababu tuligundua kuwa taasisi za fedha zinamwogopa mchimbaji mdogo, na mchimbaji mdogo hawezi kujieleza vizuri kwenye hizo taasisi. Kwa hiyo sisi katika kutekeleza jukumu letu la kumsaidia mchimbaji mdogo, tukaona tuingie makubaliano na hizi taasisi za fedha, tuingie katikati ili tukuweza kumsemea mchimbaji mdogo. Kwa hiyo benki nyingi tumeshaingia nazo makubaliano na tayari wameshaanza kuwaamini na kuwakopesha wachimbaji wadogo. Swala la masoko, tumekuwa tunafanya mikutano ya kuwakutanisha wachimbaji wa madini mbalimbali pamoja na watumiaji wa madini hayo. Mwezi wa 4 tulifanya mkutano mkubwa hapa kwa maarufu kama Dakorema, ambao tuliwaunganisha wachimbaji wa madini ya viwandani na wenye viwanda hapa nchini. Na kwa kweli waliweza kuungana na tayari mambo yanaendelea kuhusiana na swala zima la wao kununua mali inayozalishwa hapa nchini na sio kuinunua kutoka nje. Na hata kule Lindi tulipokuwa tuliweza kuwaunganisha pia watu wanaonunua chumvi na wazalishaji wa chumvi kuona changamoto zao, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba basi wale ambao wanahitaji chumvi tuwaonyeshe kwamba inapatikana hapa na hawa wachimbaji wetu waweze kupata hilo soko. Ndugu zangu, kwenye yaliyomo nilisema nitazungumzia mchango wa shirika la madini kwenye kusaidia makundi maalum katika jamii. Na hii inakuja pale pale kwenye ile dhana ya uanzishaji wa shirika hili, maslahi mapana ya umma. Tumekuwa tunatekeleza jukumu hili kwa makundi mbalimbali. Kwanza ni kundi la wakina mama wachimbaji chini ya chama chao kinaitwa TAOMA, ambapo mtaona tumewapa na ofisi ya kuratibu mambo yao, lakini tumewawezesha kwenda kwenye semina mbalimbali, lakini vile vile tumefadhili study ambayo wamefanya kwenye mikoa minne kama pilot, kuona mchimbaji mwanamke mazingira yake yakoje. Wameenda kwenye mikoa minne: Geita, Mwanza, Simiyu na Mara, ambapo wameshaleta ripoti yao, waliweza kufikia watu 900, na hiyo ni pilot, na tayari tumeshaandaa mkakati wa kutatua hizo changamoto zinazomkumba mchimbaji mwanamama. Lakini vile vile kuna wachimbaji wenye ulemavu wa usikivu hafifu, na waita viziwi. Hawa ni kundi ambalo nalo lina haki sawa na wengine ya kuvuna hizi rasilimali ambazo tumepewa.
Lakini nikushukuru mkurugenzi mkuu kwa jinsi ambavyo STAMICO sio leo tu imekuwa ikiungana na sisi katika matukio mbalimbali na hata kutupa elimu ya yale mnayoyafanya. Na kwa kweli bado tunazo kumbukumbu nzuri ulivyoungana na sisi pale Arusha mwaka 2022 tukiwa na Mheshimiwa Rais, na sio kwamba ulikuja tu, ulituwezesha sisi kuwepo pale Arusha. Na kwa sababu ulikuwa unaanza pale Arusha na sasa hivi umekubali kuja Lindi, tunaamini utakuja kwa uzito zaidi pia Lindi. Hii teknolojia ya mkaa kwa kweli imezungumzwa kwa muda kidogo, na tunashukuru kwamba mmeanza kuwa na mawakala, lakini sasa basi tufike pahala uzalishaji uwe mkubwa, kwa sababu sasa hivi hamfanyi tena utafiti. Lakini pia jambo moja ambalo limejitokeza hapa, bahati nzuri ni kwa bahati mbaya ilitokea mfumo uliasi, nikapata fursa ya kuona takwimu zinazolipwa za SDL za taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo STAMICO, na mkurugenzi nilimjulisha hapa nikasema, vipi mmeamua kututumia mnachokilipa? Sasa wakati ule STAMICO inapolipa SDL inalipa kama milioni 4 hivi serikalini. SDL ni milioni 4 na laki 2 hivi na laki 3. Lakini ukiangalia ikilipa milioni 4 na laki 3 kama SDL, pesa ambayo imeingiza sasa kwa kubadilisha mindset kutoka kwenye kuwa waajiriwa kwenda kwenye biashara ni bilioni 61. Na hapa ndo walipotokea wenzetu wa China ile mwaka 79. Walihama kutoka kwenye kutegemea mshahara, ambapo hawa kina Kulangwa ndio wanasema kwamba ndege hazina faida kwa sababu mimi ninafanya mshahara, mimi ni mwalimu, nafanya kazi mpaka Disemba ndo nakuwa na likizo mara moja, sasa ndege ni za nini? Kumbe ndege ni kwa ajili ya wafanyabiashara, sio za wafanyakazi ambao wanakwenda kulipa SDL, kulipa PAYE, pay as you earn. Kwa maana hiyo kwamba kama imezalishwa hii bilioni 61, ni wazi kwamba nyie mmekuwa wateja wa ATCL kupeleka wafanyakazi wenu ukanda wa kusini, kanda ya ziwa na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mkijiendeleza zaidi kidogo, ipo nafasi ya kutoka bilioni 61 kwenda bilioni 600. Mwisho tunawapongeza, na kwa kweli si kawaida sana wahariri kupiga makofi, na sababu ni ya msingi tu kwamba wanakuwa wakiandika, lakini kwa haya mliyoyasema kuna kile kitu kinatokea, mnahitaji kibiolojia. Mimi nimesoma arts tu. Involuntary action. Kuna watu walikuwa wanapiga makofi, kalamu zinaruka juu, labda mlikuwa hamuoni. Yaani anajikuta kwamba alikuwa anaandika anakwenda kupiga makofi, kalamu inaruka juu. Mmekuwa mfano bora, na tunapenda kuamini kwamba sisi kama wahariri ni custodian wa information katika nchi hii. Mkurugenzi, wewe utaondoka, walikuwepo wengine, Tutawakumbusha kwamba alikuwepo fulani hakufanya vizuri, akaja pale akakaimu mtu fulani alikuwa ametokea ni kamishna msaidizi Arusha, baadaye akaenda. Kwa hiyo katika hali hiyo sisi ni custodian wa information, tutaendelea kuwepo miaka hadi mwaka hadi miaka mpaka hapo Mungu atakapotuondoa duniani. Huu ujuzi mkiuhamisha kwenda taasisi nyingine hampotezi chochote.